Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Dear HARMONIZE, guys, I was looking at this photo here with my brother HARMONIZE and it got me thinking, asking myself about the greatest virtues of life and the true success. What stood out loudest for me was hashtag loyalty and hashtag humility. In 2020, I was choosing to think differently, and that's why every time I see this story of HARMONIZE and the DIAMOND, it pisses off because first, it's so uncancelled for, and secondly, we don't forget how we have been helped just because we have become stars. No to HARMONIZE. First, congs for your record label and the album, but where I come from, we say, don't bite the hand that fed you. And if you have happened to read the Bible in Ephesians 6 verse 2, my religion teaches me to honor my father and mother. And in this case, hashtag Wasafi is your father and mother. I know the current order of the day is beefing with the successful to gain a shortcut to the top, but don't believe in that, bro. We can make it to the top in a clean way. Bro, you don't have to create a beef with the DIAMOND Platnumz for you to be at the top. No, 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 no. In fact, you need the blessing of this man. Ndio pia usitumie hizi nguvu nyingi kuprove a point. Everyone has their faults and I believe your boss is not a perfect man. Ata mimi amenikosea, aliwachana na sister wa mine, but sahi niko kwa maombi warudiane. But my point is, his mistakes cannot be compared with the kind heart that pushed him to pick you up from the streets and made you now who you are today. God used him to introduce you to the world. As I close my preaching, I will tell you, go humbly, apologize and walk away with your blessing blow. Unajua baba ni baba hata akiwa ni mchawi. Hivyo baba ana uwezo wa kubariki na kulaani vile vile. If you want to be temple, you claim to be the way it is. Please stop the cheap fight and make peace. Hashtag Wizkid was once signed by Banky, and even after the compression of the contract, he still recognizes and respects Banky as his musical daddy, because karma is real. Young artist you have signed today might do to you just the same very soon. Don't get me wrong, HARMONIZE, you are my friend and I have always come through for you anytime you have needed my assistance. So do the same, blow. From the Eastland, most beloved ghetto president Bahati. Sasa mwana HAS_BILLION, hii inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwa sababu imeandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia alivyoandika na ambavyo nimesoma inaweza ikawa imekuwa vigumu kunielewa kirahisi sana. Mi naomba nikurudishe kwa lugha ya Kiswahili kwa kuweza kubadilisha ya maneno ambayo ameandika ili tuone kama tunaweza tukaelewana kwa undani zaidi. Kwa lugha ya Kiswahili ameandika hivi: rafiki yangu kipenzi HARMONIZE, nimekuwa nikitumia muda mwingi kuiangalia hii picha ambayo nilikuwa nayo mimi pamoja na wewe, na ikaniweza kunipelekea kwenye dimbwi la mawazo, dimbwi ambalo limenipelekea mimi kuweza kujiuliza mara mbili mbili, nini maana ya mafanikio? Nini maana ya mafanikio halisi na ya ukweli ambayo watu huwa wanakuwa nayo? Nilichokuja kukigundua ni kwamba mafanikio, yani virtue of lives and true success, huwa vinasimama na vinakuwa na nguvu tu pale ambapo kunakuwa kuna loyalty, Kwa wale ambao ni wakalimani wazuri, mnaweza mkatuambia hili linamaanisha nini kwa Kiswahili, lakini hapa alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba ni pale ambapo kunakuwa kuna ukweli, uwazi, wanasema moyo mnyenyekevu, lakini pia na humility, ambapo wanasema hapa panakuwa pana ubinadamu ndani yake. Katika mwaka 2020 mimi nimechagua kufikiria kitofauti, na ndiyo maana kila inapoitwa leo, ninapotazama hii picha yako na hadithi yako ama uhalisia wa wewe na Diamond, basi najikuta ninawaza mengi kuhusiana na mafanikio yako na yale ambayo ungetamani kuyapata ukiwa na Diamond. Cha kwanza kabisa, naomba unielewe ya kuwa mimi ninajaribu kusema haya kwa lengo la kuhakikisha kwamba sikugombanishi ama hatugombani na hatuna matata. Cha pili pia ningetamani kukuambia kwamba ama kukufanya ufahamu ya kwamba wewe pamoja na mimi hatuna matatizo na tumekuwa tukisaidiana kila inapoitwa leo. Sio kwa sababu tu wewe umekuwa star ama mimi nimekuwa star. Hapana, Harmonize. Cha kwanza kabisa ningetamani nikupongeze kwa kuweza kufanikisha hatua kuweza kuimiliki recording label, lakini pia cha pili ningetamani kukupongeza kwa kuweza kufanikisha kumiliki pia album. Lakini ningetamani kukuambia neno moja tu ambalo ni msemo tokea enzi na enzi. Wanasema hata siku moja usiung'ate mkono ambao unakulisha. Lakini pia ningetamani kukuambia kuwa kama umebahatika kuwa muumini mzuri wa vitabu vya dini, mimi nikinukuu kwenye kitabu cha dini ya Kikristo yani Biblia, kutoka kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 2, wanasema kitabu changu kimenifundisha maneno yanayosema kuwa mheshimu baba yako pamoja na mama yako. Na tukija kwenye uhalisia wa maisha yako, kwenye swala hili, baba yako na mama yako ni Wasafi, yani Wasafi is your father and your mother. Ninafahamu hali yako ambayo unayo siku hizi. Unajaribu kugombana ili uweze kupata mafanikio, lakini uhalisia ni kwamba hiyo tunaiita shortcut, shortcut ambayo unaipigania ili uweze kufika juu. Uhalisia ni kwamba, niamini kaka, tuna uwezo wa kufika juu na kuyafikia mafanikio bila kuwa na tatizo, bila kuwa na ugomvi, bila kuwa na uhasama wowote ule. Yaani we can make it to the top in a very clean way. Kaka, you don't have to create a beef. Hauhitaji kutengeneza bifu ukiwa na Diamond, kwa sababu wewe uhalisia ni kwamba unao uwezo wa kufika juu bila kutengeneza beef. In fact, wewe unahitaji kuwa mpokeaji mzuri wa baraka kutoka kwa huyu mtu. Usitumie hizi nguvu nyingi kuprove a point. Everyone, yani kila moja huwa ana makosa na ana mapungufu yake. Ninayo imani ya kwamba bosi wako pia siyo mtu sahihi hata siku moja. Lakini kumbuka kuwa hata mimi amenikosea tu. Aliwachana na dada yangu wa mimi, lakini niko na maombi kuhakikisha kwamba wanarudiana. Pointi yangu ni moja tu, ya kwamba makosa yake yasiwe makosa ya kukufanya wewe usahau moyo wake wa dhati wa kuweza kukuinua na kukufikisha hapo ulipo. Hakika amekunyanyua kutoka mavumbini, from the streets, and made you who you are today, na kukufanya uweze kuwa yule Harmonize ambaye sisi tunakutaja leo hii. Mwenyezi Mungu alimtumia yeye kuweza kukutambulisha kwa dunia. Kwa hiyo mimi wakati ninaelekea kufunga mahubiri yangu leo kwa ajili yako, nikueleze tu, jinyenyekeze, omba msamaha, achana naye, then ondoka na baraka ambazo atakuwa amekupa. Unajua baba ni baba hata akiwa mchawi. Hivyo baba anao uwezo mkubwa wa kukubariki, lakini pia baba anao uwezo mkubwa wa kukulaani. Kama unatamani kuendelea kuwa na jina ambalo unajiita Tembo, basi achana na kupigania vitu rahisi ama sawa na bure.
Tengeneza amani itakayokufanya ufanikiwe zaidi. Ningetamani kukukumbusha jambo moja tu ya kwamba Wizkid alikuwa ni mtu ambaye aliweza kusainiwa na Bank W, lakini hata alipoweza kukamilisha mkataba ambao alikuwa amesaini nao, aliweza kuhakikisha kwamba anathamini na anafanya kila jambo kwa ajili ya mafanikio yake ya hapo baadaye. Wanasema karma is real, yaani siku zote baraka huwa zipo na laana huwa zipo. Lakini ni kuinform ya kwamba hata wasanii ama msanii mdogo ambaye umemsaini siku hii ya leo, ninakuhakikishia in the same way, yani kwa namna na vile vile ulivyofanya pia na yeye ana uwezo wa kuja kufanya hapo mbeleni ama huko baadaye. Usinikalili vibaya, mimi nafahamu ya kwamba HARMONIZE, you are my friend, wewe ni rafiki yangu, nimekuwa hapa siku zote na unafahamu hilo. Nimekuwa hapa kukusaidia siku zote, lakini niko pia kukusaidia siku zote utakapoendelea kuhitaji msaada wangu. Nakwambia fanya kitu kaka, kwa ajili ya baba yako. From the Eastland most beloved, nikitokea ukanda wa kaskazini, ni mimi BAHATI. Ni ujumbe ambao BAHATI ameuandika kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akimsisitiza HARMONIZE kuweza kuyaomba baraka, kuziomba baraka kutoka kwa bosi wake, namzungumzia DIAMOND. Na hivyo ndivyo ambavyo ameandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Nadhani mwana HAS_BILLION umepata airtime ya kuweza kuelewa kila ambacho ameweza kukiandika. Hapa kuna mtu anasisitiza kuhusiana na Eastland, anamaanisha kaskazini, anamaanisha Eastland tunafahamu ya kwamba ni upande wa mashariki mwa eneo lolote ambalo mtu anakuwa anapatikana. Na yeye pia anamaanisha upande wa mashariki mwa eneo ambalo anapatikana, ambapo anapatikana nchini KENYA. By the way, sasa hivi BAHATI ni miongoni mwa top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri nchini KENYA. Nadhani kama mnafahamu pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya na wametengeneza nyimbo nyingi kwa kushirikiana na wasanii wengine kutokea nchini Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu na HARMONIZE.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.